Unajua siku zote chumvi ni miongoni mwa kitu ambacho kinanogesha kwenye msosi, lakini huwezi kwenda kuweka kwenye nini, kwenye chai na ukainywa. Binafsi mimi nianze kusema ukweli kwamba Mohamed Dewji kaingilia mfumo ambao yeye ulikuwa umuhusu. Sisi ugomvi wetu ulikuwa na mwenyekiti wetu. Kwa kuwa kaingilia mfumo, tunamwambia hivi, tunataka kumpeleka mahakamani yeye pamoja na mwenyekiti wake Mangungu, watuambie Mohamed Dewji alinukuliwa akisema aliulizwa swali, kitu ambacho amenunua kwa gharama zaidi na alipata hasara kwenye maisha yake ni kitu gani? Alisema ni klabu ya Simba. Maana yake klabu ya Simba ni mali yake na ni timu ambayo ameinunua kwa mujibu wa maelezo yake. Lakini pia tutampeleka Mangungu mahakamani kumjumuisha Mohamed Dewji. Kwa sababu gani? Mangungu amekubalije mwanachama mmoja wa klabu ya Simba ambaye anajimilikisha klabu na yeye kukaa kimya pasipo kuja kujitokeza na kutuambia utaratibu huu ukoje na nani aliyomuuzia? Kwa lengo letu tufahamu aliyomuuzia Simba Mohamed Dewji ni nani na kwa nini Mangungu alikaa kimya baada ya kusema Mohamed Dewji kainunua. Lakini pia mashabiki wa Simba leo hii hawafahamu Mohamed Dewji ni mwekezaji au ni mfadhili. Kama ni mwekezaji, kwa katiba ipi? Katiba ipi inayomtambulisha mwekezaji kwamba Mohamed Dewji kuwa mwekezaji? Na kama mfadhili, mfadhili gani duniani ambaye anadai pesa zake alizoziweka kwenye klabu au alipoweka mahala alipofadhili? Kwa hiyo wana Simba wanataka kufahamu, ili kuwasaidia wana Simba tufahamu, tunataka tupelekane mahakamani ili tufike sehemu sahihi, kwa sababu sisi msimu huu tulikuwa na ugomvi na mwenyekiti wetu ambaye tumemchagua. Yeye kaamua kuja kumkingia kifua kukaa katikati, basi ngoja tunyooshe na yeye ili tukae na yeye. Lakini pia mimi nataka nimwambie leo hii fimbo kubwa anapiga Mangungu, watu wewe wanakostiri, lakini ipo siku na wewe utakuja kuingia kwenye mfumo. Kabla haijaingia kwenye mfumo, nataka tunyoshe klabu ya Simba ili iweze kukaa sawa. Lakini pia nimeona watani zetu wakimsajili.